Bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Dominic Salamba, ukipenda mwite Chifu Nzobane kama Zoom Fela, lakini bila kusahau tuko naye pia mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha. Wote kwa pamoja tunakwenda kukupatia kile kilichokuwa bora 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 zaidi kuwahi kutokea. Sisi ndio ambao tunakuwa wa kwanza kukupatia nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Basi ungana nasi bwana, ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli. Nianze na Chifu Nzobane Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Uzima upo na haulalamiki. Nafikiri pia Steven Mapunda afya yako ni njema.
Ya, mi niko vizuri, Mungu ni mwema.
Ndiyo. Okay.
Ya, kabisa kabisa.
Na hiyo ndio asili yake. Bana, Chifu Nzobane kama Zoom Fela, nataka tuanzie pale mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo mambo mengi kweli kweli yanaendelea, lakini taarifa kubwa ni kwamba Young Africans ukizitazama ratiba zao toka mchezo unapomalizika na kufuata mchezo mwingine, ukikalkuleti masaa hayatimii masaa 72, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu.
Mm.
Binafsi naamini iko hivyo. Sasa nataka nisikie kwako, je, inaruhusiwa kuchezwa hivyo kabla ya masaa 72 kutimia? Na kama masaa 72 hayatimii, Young Africans wanaendelea kucheza, wanaendelea pia kutengeneza wachezaji kupata majeraha kila kukicha, lakini pia wanaendelea kutengeneza fatigue kwa wachezaji wao na vitu kadha wa kadha. Kwa nini viongozi wa klabu hii wanakaa kimya au walitolei macho na kulikemea swala hili? At least wawekewe ratiba nzuri ya kuhakikisha kwamba na wao wanapata muda, wanawatumia vyema wachezaji wao kwa ajili ya kuleta ushindani chanya kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Nafikiri unajua kuna wakati unaweza ukaona mazingira sio rafiki, alafu ukawa huoni tumaini ya kuweza kurekebisha.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nakwambia busara ni kukaa kimya. Yaani kuna wakati unaweza ukawa unaona vitu haviendi sawa, lakini ukiangalia mazingira yaliyopo hayakufanyi wewe kuweza kupata kile unachokihitaji.
Yeah. Ndio.
Si kwa sababu watu hawajui, watu yaani wanaamua kufanya kwa dhima yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapima cost benefit kwamba unaweza ukaanza kudai haki yako ukasababisha hata wengine ambao walikuwa hawana athari wakaathirika, ukasababisha hata ligi ikaweza ikachelewa, na watu hawatakuona kwamba unadai haki yako, isipokuwa watakuona mvurugaji.
Ndio.
Mfano mzuri ni msimu uliopita Machi 5, ni mechi ambayo kimsingi Yanga walikuwa na haki zote, lakini ilipelekea mechi kwenda mwezi wa sita na watu wengi wakaitemu Yanga kwamba kama ni timu ambayo inapenda kudeka, Yanga wanapenda sijui na nini, vitu vingi sana, wakati kimsingi Yanga walikuwa wanafuatilia haki yao ya msingi ya kikanuni.
Okay. Yeah. Yes. Yeah. Very sure.
Kwa hiyo nafikiri imefika hatua wameona kwamba kwa mazingira yaliyopo, ngoja wao wazidi kupambana, kwa maana kwamba hata kama wakilalamika, maanake aliyepanga hajapanga kwa bahati mbaya.
Very sure. Okay. Ndio.
Ukiangalia toka ligi inaanza leo tupo katika wengine, timu nyingine kama JKT ipo mzunguko 16, 17, nyingine 16, Yanga 15. Ni timu moja tu ambayo ndio ina bado haijamaliza mzunguko wa kwanza, timu moja katika timu 16.
Okay, yeah.
Maana yake zote kwa tano zishafunga raundi ya kwanza zinaingia raundi ya pili.
Clear.
Na hiyo timu moja sio pengine ilikuwa ina excuse kwa pengine labda yeye labda inaendelea mchezo wa kimataifa, ipo kule labda kafu ratiba. Maana yake na uzuri msimu huu ambacho Mungu amesaidia, timu zote nne za klabu bingwa na kombe la shirikisho zote zimetoka katika hatua moja.
Yeah. Yes, kabisa.
Hatua ya makundi wote kaondoka. Kwa hiyo hakuna excuse, hakuna ambaye ana faida ya ziada. Kwa hiyo tuitegemea kuona mpaka muda tunavyozungumza ile gap la Simba na Yanga wote wao wana mechi 15, ikiwezekana na Azam na Singida, kwa sababu wote walikuwa katika majukumu yanayofanana.
Okay. Yanayofanana.
Lakini Azam nafikia amefika 16, Singida 16, JKT 17, Yanga na 15 na Simba na 13. Kwa sababu unaweza kuona kuna yaani mazingira unayaona hapa na kugundua kabisa kwamba ligi sio rafiki. Lakini pia ukiangalia hata katika swala zima la adhabu ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa, tukianzia bodi ya ligi na kamati yake ya masaa 72 ilianza kwa kasi sana kuweza kufungia wachezaji ambao wanakuwa na makosa ya kinidhamu ya kuweza kuhatarisha usalama wa wenzao, na walianza kwa spidi kubwa, mechi tano, mechi tano, lakini baadaye wakasema kisu kaenda gonga mfupa.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Ikafika hatua Simba hawana mshambuliaji, kabakia mmoja Mwalimu Seleman Mwalimu, wana mechi dhidi ya Yanga kabla mechi hiyo, wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji, anafanya makosa ambayo yaitakiwa aweze kuadhibiwa.
Ndio. Yeah.
Kwa haraka ili pengine Simba waingie katika dabi wakiwa hawana mshambuliaji, kwa sababu tayari walikuwa wametangaza kuweza kumpiga bani Soa kutokana na matatizo yake ya kinidhamu. Kwa hiyo wakawa wamebakia na mwalimu akafanya makosa kwenye ile mechi, lakini cha ajabu, na palikuwa pana siku zaidi ya 5 kwenda kwa mechi ya dabi, hatukusikia kauli ikitoka ya kuweza kufunga. Wakati wengine within 2 days wanapigwa bani. Akaja kwenye mechi yenyewe ya Simba na Yanga akaweza kushiriki, lakini baada ya mechi kuja kutoka adhabu zilijumuishwa mechi ya Simba na Yanga na mechi za nyuma yake. Lakini kwa mara ya kwanza tukaona kanuni inapindishwa, haitumiki ile ambayo ilikuwa inatumika kwa kosa lile lile ambalo wengine walikuwa wamefanya, anakwenda kufungiwa mechi 3, wakati wengine walikula adhabu mechi 5 katika makosa yale yale.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unagundua kwamba hapo tena pana doubt ambayo unaweza kuona hapa kuna changamoto. Haitoshi, njoo kwenye mechi yenyewe na waamuzi wake. Ushaona, unagundua kwamba mechi ambayo maamuzi yalifanyika na kuna kipindi ikaja kuonekana kwamba Simba walinyimwa goli la halali, tukaona mwamuzi amepigwa bani. Sawa, wale yule line 1 na line 2 mmoja anafungiwa, yani yule ambaye alikuwa anakwenda kuipa Yanga advantage, yani kwenda kuipa Yanga haki, sawa, anafungiwa miezi 6 na mwingine miezi 3. The same game kwenye tafsiri ni moja, wote kushindwa kutafsiri sheria ya nini? Ya offside.
Ya offside.
Tukaenda mbali sana. Unakuja kwenye mechi ya Yanga na Namungo, mwamuzi anashindwa kutafsiri tukio la penalty baada ya kumchezaji wa Namungo kuweza kuvutwa. Yule mwamuzi nafikiri Abdalla Mwenye Mkuu anashushwa daraja, yani kutoka daraja la juu kuja daraja la pili, yani ameshushwa daraja. Manake hastahili kuchezesha ligi kuu, kwa hiyo aende kwa championship na ligi nyingine. Kwa kosa la kushindwa kutoa adhabu ya penalty ambayo ilikuwa ni clear kwa Namungo na ingeenda kwenda threat kwa upande wa Yanga. Kosa hilo hilo linakwenda kufanyika na mwamuzi wa Yanga dhidi ya Azam. Sawa, Yanga wenyewe wakitakiwa wapate penalty katika mazingira hayo hayo ya mwishoni, Dube mwamuzi anafungiwa michezo mitatu, mizunguko mitatu, mizunguko yani mechi hizi tatu.
Mitatu. Yes. Tatu.
Usiende mbali, mechi ya Simba na Singida, dakika za mwisho penalty 2 wanaziona kweli ni penalty na wanakiri kwamba itakiwa hiyo. Tena wanakuambia itakiwa iwe foul ndani ya eneo la 18, hawasemi penalty au ni halali. Kosa lile lile mwamuzi anafungua mizunguko mingapi?
Mitatu.
Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Mizunguko mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Sawa. Huku na mwamuzi ameshushwa daraja
Kwa kosa la kufanana.
hilo hilo. Tena katika makosa yote hayo ukisema uanze kuyarenki, yule wa mechi ya Namungo alikuwa anaweza akatoa justification kutokana na yale mazingira yaliyopo, movement na alianzia nje ya 18.
Yes.
Yaani kulikuwa pana mazingira ya 50 kwa 50, iwe penalty au isiwe.
Kwa 50. Yeah.
Lakini hizi mbili nyingine ni hata mtoto mdogo miaka 5 anajua pale ni tuta. Lakini hawa maana yake wanakwenda wanapewa adhabu slightly, adhabu nyepesi ambayo haina shida wala bugdha. Unanielewa si?
Na kupata uzuri.
Sasa maana yake ni nini? Maana yake inakwenda kutengeneza picha sasa kwa waamuzi wapate alert kwamba kumbe unapokwenda kuionea Simba au kufanya makosa kipuuzi kwa Simba ikapata tofauti, yani Simba ikakosa matokeo, maana yake wewe adhabu yako ni kubwa. Lakini ukienda kuifanyia shida Yanga ikakosa matokeo ni slight Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kipi ni kipi, uendelee kusurvive au whatever.
Adhabu yako ni ndogo kweli kweli. Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba matukio yote kwa series yake ukiangalia, unagundua viongozi wa Yanga ambacho wamekiona, mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba okay, ngoja tupambane, no way out. Ndio maana hata jambo la mechi hawajalalamika, wapo tu wanapambana, na kweli na imeweza kuwaathiri majeruhi, lakini si majeruhi tu, hata matokeo pia wamekosa. Katika mechi 3 wamevuna alama 3 badala ya alama 9, na zote wametoka sare bila kufungana.
Salamba, mimi maswali yangu yako hapo hapo. Hii ni timu ya wananchi, wananchi ndio wenye timu yao na si viongozi. Viongozi ni wawakilishi. Wananchi wanalalamika kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wanafika mbali, wanaona kinachoendelea sio sawa. Sheria ni masaa 72 hayatimii. Unanipata uzuri eh? Unasema unakaa kimya kwa manufaa ya nani? Eh? Kwa manufaa ya nani? Na wenye timu yao hawataki timu yao icheze hivyo. Kwa nini mnashindwa kufuata sheria? Viongozi wa Yanga kwa hili wanatakiwa wasikilize wenye timu yao, kwa sababu ngazi za sheria ziko nyingi sana, Dominic Salamba, kwa sababu hii si sawa. Timu inapoteza wachezaji, ukitazama vizuri ni fatigue ambayo inatokana na michezo inayopandiana pasipokuwa na ratiba maalum na ratiba nzuri kwa sheria za mpira wa miguu. Sasa hili ni jambo ambalo pia linatia hasara kwa timu.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Na wenye timu wanaliona hili. Sasa nyinyi viongozi kama wawakilishi, kwa nini mnaoneana aibu? Msifuate taratibu, kwa sababu mpira si Tanzania tu. Mkishindwa hapa nyumbani mtaendelea kwenye ngazi za juu. Lengo ni nini? Kunyosha mpira, na ndivyo ambavyo mambo yanavyotaka siku hizi. Mambo ya hekima, mambo ya busara hakuna. Watu wanawekeza fedha nyingi kwenye mpira. Dominic Salamba.
Yaani nikwambie kwamba unachokizungumza kina sense. Lakini naona hata unataka kuzungumza hapa mashabiki wanalalamika mitandaoni.
Yes.
Ni nini kimetokea?
Viongozi wao hawachukui hatua.
Hata wakichukua hatua. Kwani juzi hatukusikia Yanga wakitaka ufafanuzi kuhusiana na adhabu ambazo wampata waamuzi katika mechi Simba na Yanga. Si Yanga waliandika wakitaka kujua kwamba kwa nini line 1 ana miezi 6, kwa nini mwingine ana miezi 3, kwa nini mmesema ili ni goli halali?
Yeah. Yeah.
Unaona eh? Naomba ufafanuzi. Je, mpaka leo Yanga wamejibiwa?
Bado.
Eh?
Bado.
Wewe unafikiri watawajibu?
Ni ngumu.
Sasa kwa hiyo imefika toto, mimi nafikiri tu jambo kubwa la kufanya hasa kwa wadau wa soka na vilabu. Na ukiangalia kingine nikwambia timu ambayo inalalamika ni moja tu, ni Yanga. Uliona Singida walichofanyiwa, si ndio? Wanakosa alama 3 pale, lakini uliona wakichukua hatua kuweza kulalamika au kuandika barua na kulaani.
Yes.
Haya, na ni mechi ya Simba na Mashujaa, uliona mechi ya Simba na Dodoma Jiji, uliona. Kwa maana yake imekuwa ni timu moja tu ndio ambayo yenyewe kila siku, wakati ligi ina timu 16.
Yeah.
Sawa? Kwa maana yake ni kwamba kwanza hapana ushirikiano au kuna mfumo ambao unafanya hivi vitu.
Okay.
Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuhakikisha ambayo anakwenda kutoka kipindi cha kufanya uchaguzi. Mimi sipigi kampeni, sipigi siasa. Tuhakikishe kwamba kama ni wale wajumbe wa mikoa, kama ni viongozi wa juu, wachaguliwe watu, yaani kila mtu awe serious na hizo chaguzi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu wale watu wanakwenda kuchaguliwa wanakwenda kuathiri mustakabali wa mpira wetu. Wote tunapenda mpira.
Yes.
Kwa hiyo kipindi kile badala ya kuchukulia uchaguzi ni wa TFF tu, watajua wenyewe.
Ndio.
Watu waanze kufikiria kwamba uchaguzi wa TFF ni uchaguzi ambao athari zake haziishii kwao tu, inaweza kugusa kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine.
Leo hii kuna timu inaweza kukuta kwamba inashuka daraja kwa kukosa alama 2.
Yeah.
Singida inaweza kukosa kuingia katika top 4 kwa kukosa alama 2 dhidi ya Simba ambayo itakiwa kupata, akapata alama 1.
Okay.
Inaweza kana inafika siku labda unakuja unataina na Pamba Jiji, yeye ana alama labda ni 56, wewe una 55, unakosa nafasi. Lakini kumbe kuna alama 2 ambazo ungezipata ulikuwa unakwenda kwenye 57.
Uliziacha.
Kwa hiyo madhara yake ni kuna mwingine anaanza hata kushuka daraja kwa alama ambazo alizulumiwa.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu, na lakini pia imekuwa ni kama desturi kwa mpira wa Afrika.
Kabisa.
Leo ona CAF inayotokea, umesikia issue ya Morocco na Senegal, ni vituko vya ajabu vya kuchekesha, dunia nzima imetushangaa na wanashangaa hao Afrika wana matatizo gani.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na wakati mwingine ndiko ambako zile dharau za watu wa Afrika zinapozidi. Yaani kuna mambo tunayafanya ambayo hata katika akili za kawaida mtu hawezi kufanya. Sasa hawa ni watu hawa kweli ni binadamu au ni watu wa namna gani? Yaani inafika hatua ni wanatutoa maana na kutudharau kwa vitu kama hivi ambavyo kimsingi ni vya kikanuni, ni vya kutumia tu hekima.
Kabisa.
Kwani lazima bingwa awe Morocco?
Hapana.
Sasa
Na hata wangekaa kimya, kwani nini kingebadilika?
ni nini? Kingetokea kitu gani?
Watu tulishasahau, tulikuwa tunasubiri AFCON ijayo.
Sasa unaona? Kwa hiyo unaona ni watu wanaangalia maslahi yao. Kwa hiyo kuna kundi la watu linafanya vitu bila kuangalia athari.
Yes.
Leo hii Afrika nzima, dunia nzima imelaani, mpaka Hakim Ziyech mwenyewe mchezaji wa Morocco ameshangaa, anasema hii haistahili. Yaani huyu ambaye unampendelea akamwambia a, hii sio sawa. Haitakiwi, mechi ilichezwa, iliisha, ninachokiamini sisi tulifungwa na hayo ndio matokeo. Kapteni wa timu, mechi ilichezwa, iliisha.
Yeah.
Ninachokiamini mwamuzi kama uligundua kwamba hapa kuna uvunjifu wa kanuni, timu imetoka nje. Si ilikuwa simple tu. Pale pale maliza mpira, aliyepo kiwanjani mpe alama.
Maliza mpira. Kabisa.
Hakuna ambaye angelalamika, ingebakia tu penalti, sio penalti.
Yeah.
Lakini wameenda, mmewaita, umeanzisha mchezo, penalti imepigwa waliogomea, wamekosa, wamefungwa, mmeenda mmetoa kombe, mmetoa medali, mmetoa kila kitu. Watu wameshangilia. After 2 months asema a, rudisha kombe, rudisha medali. Ndio maana Senegal ile kombe walichukua wampeka jeshini kwamba alirudi. Sasa maana yake inakwenda kwanza kupunguza mvuto, lakini pia kwenda kwa michuano haina thamani, yaani haina uhalisia.
Kabisa.
Kwa maana kwamba mtu yote anaweza akafanya chochote, matokeo yakawa tofauti. Tanzania na Morocco unaweza kuona tuweza kudhulumiwa.
Yeah.
Kwa hiyo Afrika tuna hiyo syndicate ambayo kimsingi inatuletea shida kubwa na kutufanya tuonekane watu ambao pengine hatustahili kuwa katika daraja ambazo wenzetu wengine wameweza kuzifikia.
Lakini mambo kama haya yakifika FIFA, labda nini hasa ambacho kinaweza kutokea kwenye mpira wetu ambao umekuwa na mambo mengi kweli kweli ya waamuzi kufungiwa hivi, yani kanuni zinatafsiriwa ndivyo sivyo. Sasa inafika kwenye mamlaka kubwa kuona kwamba hizi kanuni ambazo zimetengenezwa za kuongoza mpira zinakanyagwa kanyagwa, taratibu za mechi kupangwa, labda masaa hayatimii, timu zinakwenda kucheza, zimefika sasa kwenye mamlaka kubwa kama FIFA. Unafikiri nini hasa ambacho kinaweza kuikumba Tanzania kwenye mpira?
Nikwambie kitu kimoja, mimi naelewa mambo mengi sana kuhusu mpira wa miguu.
Yes.
Mfumo wa kuanzia FIFA, yani football imejitengenezea kisiwa chake, kijiji chake.
Yes.
Na ndio maana walikuwa makini wakasema kwamba serikali haziruhusiwi kuingilia mambo ya nini? Ya mpira.
Ya mpira.
Kwa kile ni kichaka cha watu, ni utaratibu wa watu ambao wameuweka kwa maslahi yao wenyewe.
Okay.
Yaani kuna watu wachache ambao wanaamini kwamba ule mpira ni haki yao, yaani hii football it's our right.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ukienda FIFA, kwa sababu mwisho wa siku huyo rais wa FIFA na kamati zake, ili waendelee kuwa madarakani, wanategemea waongozi hawa wa vyama vya nchi, si unaelewa?
Ndio. Yes.
Kiongozi wa Tanzania wa wapi wote ndio wapige kula wale, sawa.
Okay.
Kwa hiyo wewe utakapolalamika, wewe sio mpiga kula, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, kuna madudu mengi.
Yes.
Unakumbuka Eto'o ambacho kilimtokea, alifungiwa, ikaja kuchukua baadaye akaja akafunguliwa, akaonekana hana hatia. Kwa hiyo kuna mechi moja nakumbuka ilikuwa ni mechi kati ya Wydad na nafikiri na Etoile du Sahel, mechi kama hiyo itokee vile, nafikiri hivyo ikaja kutokea tena. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia huku ni vigumu kurekebisha kwa sababu ni mfumo wa watu. Yaani kuna kikundi cha watu kimekaa pale kinafanya kinavyojisikia.
Yes.
Sisi ndio kamati ya masaa 72, sheria zetu sisi tunafanya hivi. Nobody cares.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa, lakini kwa klabu ya Yanga kusema ukweli, ukweli acha usemwe, ndio maana Waswahili unena mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa sasa ukitazama Young Africans ni kana vile amekuwa mtoto yatima kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Namna ambavyo ratiba zake zinapangwa inaonyesha dhahiri shahiri kabisa ziko kwa ajili ya kumuumiza. Kama unabisha fuatilia sheria zinaruhusu mchezaji ama mechi ichezwe baada ya muda gani, utagundua Yanga kuna vitu haviko sawa. Namna ambavyo hukumu zinatoka pia utagundua kwamba kuna vitu haviko sawa. Lakini kama itoshi, angalia namna ambavyo Yanga wanapoteza, unaona kabisa uchovu na ratiba kutokukaa sawa ndiyo ambayo inachangia kwa asilimia kubwa mno kufanya hivi ambavyo mambo yalivyo. Nirejee kwako sasa Steven Mapunda Garincha. Umekaa kimya kitambo kweli kweli, ni nyakati zako sasa na wewe kutuambia unadhani nini kifanyike kuokoa mpira wetu hapa tulikofikia, kwa sababu kana kwamba madudu yameendelea kuwa mengi kweli kweli kwenye mpira wetu.
Ukweli ni kwamba kitu ambacho kinaweza kikasaidia kabisa ili jambo liweze kuwa na usawa ni kukubali kukaa katika sheria na taratibu, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu tu wa katiba ya nchi ambayo hii sasa imekuwa ni katiba mama, ambazo taasisi zote zinazoanzishwa huwa zinalei katika katiba mpya, katika katiba ya nchi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo lazima kwamba iweze kuhusanisha na katiba ya nchi.
Yeah.
Huwezi kuanzisha taasisi yako alafu ukawa na utaratibu ambao unaenda kinyume na katiba ya nchi.
Okay.
Na kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa katika katiba ya nchi, wanasema kwamba all people are equal under the law, yani kwamba watu wote ni sawasawa chini ya nini?
Ya sheria.
Chini ya sheria. Kwa nini wanaweka hii kitu?
Yes.
Kwa sababu wanachotaka wao wanataka kutengeneza usawa wa kimaamuzi, usawa wa kuweza kutoa adhabu, usawa wa kuweza kusimamia utaratibu kwamba bwana Cisco ukifanya 1 2 3 adhabu yako ni 1 2 3.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kosa atakalolifanya Cisco na kosa ambalo atakalifanya Mapunda, kama makosa yanafanana, maanake adhabu yao imeshakaa sehemu fulani kwamba hawa watahukumiwa kwa kifungu hiki kwa mujibu wa sheria hii na kanuni hii.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi iweze kuwa sawa. Lakini kinachofanyika kwa sasa hivi kisheria au kitaalamu wanaita unequal application of the law, ambayo hii ipo applied sana katika bodi ya ligi, ambao unaona kwamba wanaweza kaanza ligi sawa, kukawa na utaratibu huu, kwa sababu ni msimu huu ulivyokuwa umeanza.
Yes.
Baka alifanya makosa akiwa kule jijini Mbeya, umeelewa vizuri, akahukumiwa mechi 5. Msimu huu pia Maodo Kante alifanya kosa pamoja na Jonathan Sowah akahukumiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za bodi ya ligi za msimu huu, ambapo Baka alifungiwa mechi 5 mfululizo. Ukija kwa Maodo Kante alifungiwa mechi 5 mfululizo.
Yes.
Ukija kwa Jonathan Sowah alifungiwa mechi 5 Mfululizo.
Mfululizo.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Ndio.
Hapo tunasema kwamba hapo sheria iliweza kufanya kazi na wote waliweza kuwa sawasawa chini ya sheria na haki iliweza kutendeka. Lakini baada ya hapo likaja kutokea kosa la Suleiman Mwalimu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kosa la Suleiman Mwalimu lilipokuja kutokea, ambalo kosa hili linafanana na alilolifanya Soa, linafanana na alilolifanya Maodo Kante. Yaani hapa tunajaribu kuelezea ni kwamba isionekane kwamba tupo kwa ajili ya kuweza kuitazama Yanga namna gani inaonewa. Hapo tunatazama pia maisha ya mchezaji pia, kwa sababu mchezaji career yake ni mpira, anategemea acheze mpira ili aweze kupata return ambazo zinaweza zikamsaidia.
Yeah.
Maodo Kante huyo wa Simba. Sasa tuachane kuitaja Yanga, tuitaje Simba peke yake. Maodo Kante akiwa Simba huyo huyo alifanya kosa linalofanana na la Suleiman Mwalimu, alifungiwa mechi 5.
Yes.
Jonathan Sowah wa Simba alifanya makosa ambayo yanafanana na Suleiman Mwalimu, alifungiwa mechi 5.
Alifungiwa mechi 5.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na alifungiwa mechi 5 ndani ya masaa 74 kabla kuelekea kwenye mchezo mwingine.
Yeah.
Ina maana Maodo Kante hakuhusika kwenye mchezo mwingine unaofuata. Jonathan Sowah kadhalika hakuhusika pia.
Hakuhusika pia, yes.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ukija kuangalia kwa Suleiman Mwalimu, kwanza iliachwa kwanza ipite mechi ambayo inasemekana kwamba hii ni mechi yenye intensity kubwa, ipite kwanza, alafu adhabu zije.
Sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona hapo kwamba kwenye utaratibu wa kuweza kuzisimamia hizi kanuni, wanaosimamia hizi kanuni wanaingiza motion, umeelewa, emotion, wanaingiza emotion na kuacha reality.
Okay.
Hawaishi kwenye reality, wanaishi kwenye emotion. Kwa hiyo hii inawezekana ikaja kuleta tabu sana siku za usoni, kwa sababu inakwenda kupunguza mvuto wa ligi yetu.
Yeah.
Mfano ikitokea bingwa anapatikana, alafu ikaonekana kwamba bingwa amepatikana, lakini kuna mazonge mazonge mengi, ile heshima ya kuweza kusema mimi ni bingwa inashuka, kwa sababu mtu hawezi kuwa proud kwamba I'm a champion, afu akiangalia mazingira wewe kuwa champion yanaleta ukakasi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta inaweza kuondoa ile thamani. Ndio sawa sawa kama hapa Chief Zobane kama Zumfera alipokuja kugusia swala la Morocco na Senegali. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Senegali alipewa kombe uwanjani, akavalishwa medali na rais wa FIFA akiwepo, umeelewa, na akabidhiwa kombe, wakasherehekea na wakarudi nyumbani wakafanya paredi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Leo hii kombe linatakiwa lirudi, wapewe nani? Wapewe Morocco.
Wapewe Morocco.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sasa ile wanasema kwamba ile kuweza kujivuni kwamba mimi ni bingwa, Morocco atakuwa nayo, atakuwa na confidence ya kujiita yeye ni bingwa?
Hapana. Ni ngumu.
Haiwezekani. Umeelewa vizuri? Na ndicho hicho kinaweza ikazaliwa pia katika ligi yetu kwamba mtu unaweza ukawa uko bingwa, lakini ubingwa wako usiwe proud na kuwa bingwa. Kwa sababu gani? Ya mazingira kama ambayo yanatengenezwa. Let's say haya, Simba amekuwa bingwa. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wakati huo Simba akiwa bingwa, wa pili wake ni Singida Black Star, ambaye Simba anachukua ubingwa kwa tofauti ya alama moja. Umeelewa vizuri?
Okay, yes.
Alafu Singida akikumbuka kwamba bwana na alama mbili ambazo zilipotea dhidi ya huyu bingwa, unafikiri inakuwaje hapo katika hali ya kisaikolojia? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ugumu ambao unatengenezeka katika ligi yetu, lakini pia inakwenda kushusha ile hadhi ya ligi yetu, kusema kwamba hii ni ligi bora namba 6, inaleta ukakasi kweli kweli.
Ni ngumu kumeza. Yes. Yeah. Sawa.
Yes.
Bana, mimi nafikiri ujumbe umefika kweli kweli. Tuendelee kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwenye mstari, tuache kupindisha pindisha mambo yasiyo na maana, si nzuri. Tuendelee kusimamia haki, tuendelee kusimamia ukweli. Ukweli daima hufanya mambo yanakwenda vizuri mno. Hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza hapa studio, na nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John Boy from Moro. Ukipenda niite pia Baba G Square, lakini nilikuwa naye hapa Steven mwana wa Mapunda Garincha, pamoja naye mwamba kweli kweli Dominic Salamba, ukipenda muite Chifu Nzobane Kabazu Mfela. Nusu saa zimekatika, na sisi tunatamatisha namna hiyo, hatuna la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Itosha kusema wailalika masalam.